الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أحبابي في الله والحاضرون، اليوم سنتحدث حول مفطرات الصوم أو مبطلات الصوم. ومن مبطلات الصوم ستة أشياء، ومنها الأكل أو الشرب عمدا، لقوله سبحانه وتعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. صدق الله العلي العظيم. Zangu katika imani, biidhnillah, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kutupa na fursa nyingine ya kuwa tuko wazima mpaka tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mwezi ambao kwamba watu wengi hawakuweza kupata na bahati kama hii adhim ya kuweza kuufunga. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya ndani ya mwezi huu, atuwezeshe tuweze kufunga tumalize salama. Na vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na aina ya maafa na maasi mbalimbali ambayo kwamba yaweza kusababishwa na Iblis, yakasababishwa na watu wenzetu kama binadamu wenzetu. Hayo yote atuepushe nayo inshallah, tupate Ramadhani yenye manufaa fi dini wa dunia wal akhirah. Vile vile tunamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani zimfikie yeye. Kichwa cha maudhui, ndugu zangu katika imani, tutazungumzia mambo ambayo kwamba yanaweza kuharibu saumu ya mtu. Mambo ambayo kwamba yanaweza kuharibu saumu ya mtu. Kila kitu kina chenye kukijenga na kukiharibu. Kwa hivyo saumu nayo inajengeka kwa kuona mwezi na vile vile kwa kufunga mwezi huo. Lakini pia vile vile saumu yaharibika na baadhi ya mambo ambayo kwamba tutayataja masita. Though kuweza kuwa na mengi zaidi ya hayo, lakini wallahi alhamdu kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia nayo kwa siku ya leo, tukaweza kuyafahamu tukayajua, biidhnillah tutaweza kuyaeleza sote, tujumike kwa mambo haya tuyafahamu. Mwenye kufunga ana mambo masita kutokamana na ufahamu tulionao mbele hapa leo. Ana mambo masita ambayo kwamba yanaweza kumharibia somo yake iwapo hatakuwa mwangalifu. Iwapo hatakuwa mwangalifu na kuichunga somo na kubeba somo kama ni jambo la muhimu, ambalo kwamba jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala katika Hadithul Qudsi anasema somo ni yake yeye na yeye ndiye atakayelipia. Kwa hivyo ili kazi ya somo ni ibada nzito, ni ibada kubwa ambayo kwamba yataka uilee kama anavyolelewa mtoto. Sasa usipolea somo hii na kuiangalia vizuri, mambo haya masita ukaweza kuyafanya ama ya kukupitikia bila wewe kujua, yanaweza yakakuharibia somo yako. Wallahi alhamd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la kwanza tunalitaja ni kula na kunywa. Yoyote ambaye kwamba atakula katika mwezi wa Ramadhani ama kunwa, tena makusudi, ajua kwamba mimi nala, mimi nanywa, kusudi, akitarajia mimi nitalipa, bali baada ya kuwa hana udhuru wowote wa kisheria ambao kwamba wamruhusu yeye kula ama kunwa, akajilia chakula kile, basi hiyo ni kusudi, bila shaka hana saumu, hana saumu. Siku hiyo imepita na kuna hukumu zake ambazo kwamba atakazitekeleze. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukataza kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyamu ila al-layli. Allah anasema nakuleni na munywe.
Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumzia kula na kunywa, usijilie tu, usiwe ukaweza kujilia, lazima ule chakula ambacho kwamba cha halalan tayyiba. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vya halali vilivyomo katika ardhi, tena sharti viwe ni vizuri. Si kwamba umeruhusiwa kula basi Mungu katuruhusu kuleni na munywe mpaka mweze kubainikiwa kutokamana na ule uzi mweupe, uzi mweupe kutokamana na uzi mweusi. Bimaana ikifika alfajiri, kama wachazamaji tuna mataa, tuna stima, tuna mambo mengi, lakini wakati huo hakuna stima, kuna giza. Walikuwa katika jambo wanalotumia kujua, mtu aweza kuchukua uzi mweusi na mweupe akaviweka pamoja katika wakati wa alfajiri, ikiwaweza kuvibainisha viwili hivyo, manake khaitun ni uzi, khaitu ni uzi. Kwa hivyo minal khaitil abyadhi, anasema minal khaitil abyadh, kutokamana na uzi mweupe, hatta yatabayana lakumul khaitul abyadhi, mpaka muweze kubainikiwa uzi mweupe, minal khaitil aswad, kutokamana na uzi mweusi. Hiyo ndio alama kubwa ya kuweza kujua kwamba alfajiri imeingia. Sio kuangalia mataa utie uzi mweusi na uzi mweupe kwenye mataa useme a sasa hivi kusha kusha kucha. Ama mataa haya hapana. Wewe una mastima kwenye majumba, una manini, hizo zizime mpaka pale alfajiri kwenye giza. Utakapoweza kuchukua uzi mweusi na uzi mweupe ukavitia pamoja, ukiweza kubainisha kwamba huu ni mweusi na ule ni mweupe, basi hiyo ndo, huo ndio wakati wako wa mwisho wa kula. Kuleni na munwe mpaka muweze kubainikiwa, mpaka muweze kutambua, mpaka muweze kutofautisha uzi mweupe kutokamana na mweusi. Manake hikima yake nini? Uzi mweusi hikima yake ni ile giza la usiku hapa, na uzi mweupe ni ule mwangaza wa mchana unapoingia. Bimaana sasa umefika alfajiri, wewe wataka kuacha kula, lazima kwanza ujue weupe hapa kutokamana na ule weusi uliokuwa umeujua kutoka usiku wote. Sasa lazima uweze kutambua weupe ni upi. Yani ikifika wakati huo usiendelee na kula, bimaana hali yako ya kula imesimamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupiga ufunguo hapo. Tena basi baada ya kubainishiwa hivyo, mshabainisha sasa, mshatofautisha, thumma atimmu siyamu ila laili, kisha mutatimiza, so mutaanza kufunga hapo kuanza alfajiri hiyo, baada tu ya kujua kwamba hapa kumekuwa weupe umeingia, weupe ushaingia, mimi nastahiki kuacha kula. Utasimamisha kula uende mpaka magharibi pale jua linapokutwa. Siku zote usingoje mwadhini. Kuna watu wanangoja adhana. Adhana kama haijaadhiniwa hali hawezi kufuturu. Kuwa ni mtu mjuzi, kuwa ni mwelewa, kujua kwamba tumeambiwa min tului lfajiri ila ghurubi shamsi. Hii funga inaanzia pale alfajiri inapochomoza mpaka pale jua linapokutwa. Tuko na namna mbili za kutwa jua. Jua linapokutwa kuna ule unjano unaokuja. Ule unjano ama ule wekundu unapokuja kabla jua halijakutwa, usile. Maana ile jua wakati huo watu walikuwa wakiabudu, watu walikuwa wakiabudu jua, watu walikuwa wakiabudu jua. So kwa namna hiyo yatakikana usile mpaka uhakikishe kwamba ule wekundu umetoka. So tunajua vizuri kwamba jua linapokuwa linakutwa lina alama zake. Jua linapokutwa alama yake kubwa ni kwamba yabadilisha rangi. Ile jua latoka kwenye unjano kama tunavyoona, labadilisha rangi. Sasa ile rangi ikibadilika kabla halijakutwa mpaka liende likutwe lipotee. Lile jua likikutwa, maana kukutwa ni kuwa sasa haliko tena, limeanguka kule chini, halipo maanake. Hapo utapata kwamba lile jua sasa tunatarajia mawingu mekundu. Anasema min tului lfajiri ila ghurubi shamsi, kutoka pale jua linapokuwa, kutoka alfajiri linapochomoza, maana umebainisha uzi mweupe kutoka kwa uzi mweusi mpaka pale jua linapokutwa. Likishakutwa tu wewe unafaa kufuturu, kufungua.
Na dua ya kufungua usianze tu mwingine huwa na sababu ashaona angoja tu jua likutwe, ana sababu kubwa sana. Akiona limekutwa hata bijaji kutwa vizuri, ashachukua muhogo ashaanza kufuturu. Lazima usome dua. Kuna dua hapa, dhahaba dhamau wa bitallat aluruq wa thabata alajra insha Allah. Insha Allah tutakwenda kuiangalia. Anaitaka dua hiyo biidhnillah, ni muhimu sana, tuko nayo, tutaipeana. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba yatakikana uongoje mpaka jua likutwe. Likishakutwa futuru, usingoje adhana. Ama umeghafilika mpaka wakaadhini, we hujangoja adhana, ulikuwa umeghafilika, itabidi ufuturu kwa sababu wenzako wanafuturu. Walillahi alhamdu. Kunwa vile vile tumesema kula na kunwa tutafunga kuanzia pale tumebainisha uzi mweupe kutoka mweusi mpaka jua likutwe biidhnillah. Na ikiingia tu mawingu mekundu, swala ya magharibi inaingia pale kutoka pale jua linapokutwa pia, sio kufuturu peke yake. Swala ya magharibi katika miezi iliyobaki yote inaingia pale jua linapokutwa. Ukiona jua limekutwa pia usingoje eti magharibi kwa kuadhiniwe. Kama upo pahala, kumbusha watu, inaweza kuwa umeghafilika. Ukiwa umejua kwamba jua limekutwa, magharibi imefika. Sasa yale mawingu mekundu yakipotea, magharibi inapoingia ni pale inakutwa jua mpaka mawingu mekundu yajitokeze, hiyo ni magharibi. Mawingu mekundu yakipotea, yamepotea kabisa. Sasa hapo wakati huo ni wakati wa isha umefika. Maana kuna watu wengine eti isha mpaka saa 2, angoja adhana ya saa 2 ndipo aswali isha. Isha inaanza pale min ghiyabi shafaki al-ahmari ila tulu'i al-fajri. Swala ya isha inaanzia pale mawingu mekundu yanapopotea. Useme jafika saa 2, maana wengine wanaizo tabia, saa 2 jafika bwana, ada gani hizi? Tabia gani mlizoanzisha hizi? Mambo mapya haya. Min ghiyabi shafaki al-ahmari ila tulu'i al-fajr, swala ya isha inaanzia pale pale mawingu mekundu yanapopotea baada ya jua kutwa. We expect mawingu mekundu, red clouds, zinapokuwa zimepotea zile red clouds, sasa hapo zimepotea, hiyo ni isha imeingia. Walillahi alhamdu. Basi fakad bayanat alaya, hii aya imebainisha vizuri annahu la yubau lisaimi alaklu washurbu ba'da tulu'i alfajr hatta al-layl ay ghurubi shams. Aya imetueleza vizuri kwamba haifai kwa mtu yoyote ambaye kwamba ni amebaleghe, mtu ambaye kwamba ni mukallafi, swaumu ni haki juu yake kufunga, ni yeye amekalifishwa na Allah, aweze kula baada ya kuwa alfajiri imechomoza mpaka magharibi. Unapokula makusudi unapata madhambi, bali utakuwa umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Amma man akala au shariba nasiyan fasiyamuhu sahihun, ama mtu yoyote ambaye kwamba atakwenda kula ama kanwa kwa kusahau, ni tofauti na yule aliyekula kusudi. Hapa tumesema kinachofuturisha somu ni kula kusudi, lakini yoyote atakayekula ama anwe makusudi, yani kwa kutojua, kwa kusahau, kala kanwa, lakini alikuwa amesahau kwamba mimi niko ndani ya saumu, basi mtu huyu anasema fasiyamuhu sahihun, saumu yake iko sawa, asiendelee kula mchana kutwa. Maana wengine walikuwa tafuta sababu tu ajisahaulisha, kala jamani, nilikuwa nimesahau, ili apate kula. Shekhe, hii ni ibada. Shekhe, hii ni ibada, sio masala ya, si maskhara wala sio mambo ya mchezo na kuleta makomedi hapa katika somo. Ujisahauzishe eti mimi nilikuwa ninasahau upate kula. Hasa hasa kuna watu mpaka hivi sasa katika mwezi wa Ramadhani utawapata wanakula na sababu yao kubwa, shekhe, ninasahau nkala. Basi unaelezwa kwamba hata kama umesahau ukala ukanwa mpaka ukashiba wewe ukakumbuka, da, mimi nilikuwa nimefunga siku ya leo na mbona nimekula mimi. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Abdurrahman as-Sakhri ad-Dawsi ay Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya, yote ambayo kwamba atakuwa amesahau, man nasiya wa huwa saimun, atakayesahau akiwa amesahau na amefunga, amesahau na amefunga, fa akala au shariba, akala ama akanwa, akala ama akanwa, falyutimmu sawmahu, basi atimize, aendeleze somo yake.
Hata kama amekula chakula kashiba vizuri, ama kanwa maji mengi mpaka tumbo likafura, kavuta bangi mpaka kaona da, mimi nivuta bangi na niko katika somo ya Ramadhani, kasahau, basi mtu huyo aendeleze somo yake. Fa inama at'amahu Allahu, aliyemlisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo sio usije ukaendelea kula kama ulikuwa umesahau. Jambo la pili ambalo kwamba linaweza kuharibu saumu yako, na hili sana sana linakwenda kwa vijana, hata watu wazima pia, aljimau, kumwingilia mke, kufanya tendo la ndoa katika mwezi wa Ramadhani. Kufanya tendo la ndoa katika mwezi wa Ramadhani, yabtulu siyamu biljimai, saumu yako itaharibika kwa kufanya tendo la ndoa. Mara nyingi twaghafilika katika majumba, mumekosana na mke, mke kakasirika, ukaona kumtuliza ni umwingilie, nitalipa siku nyingine. Watu wengi hufanya makosa hayo, lakini makosa makubwa sana. Faman jamaa huwa saimun, basi atakayekuwa amefanya tendo la ndoa akiwa amefunga, yoyote atakayefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani kafunga, batala siyamuhu, saumu yake inabatilika, inaharibika hapo na hapo, na bila shaka atahesabiwa katika wale ambao kwamba wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimakusudi, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba anafanya tendo la ndoa bila kujua. Kula waweza kusahau kala, lakini eti mimi nisahau nikamwingilia mke wangu. Jamani ndugu zangu, mimi ninasahau nikamwingilia huyu. Ulisahau vipi? Yeye kasahau. Yeye nyote mmesahau nyote. Mkafikia pahala mpaka wewe ulivyomzuka na mkeo alivyomzuka mkasahau nyote, eti tumfunga Ramadhani lote. Mchana pia mmeona vijana wote wamfunga, jiko halina mafuta, kila kitu hamna, nyumba pia inaonyesha kufunga, eti tumsahau sisi tukaingiliana. Ni urongo huo, watu itakuwa ni urongo mmeusema. Na tabia hizi mara nyingi ni vijana. Vijana wana tabia hizi sana, haswa kuangalia angalia masimu haya, masimu yaliyoko na mapono na uchafu mbalimbali. Mtu anashinda na simu eti amefunga, kashinda na simu huyo, anaangalia sinema za pono eti anapushi saumu, saumu iende haraka, anashinda na zile sinema za ngono, na hizo ndizo zipo. Mara akitoka hapo mchana yamemzidia, enda nyumbani kwa mkewe. We ni haki yangu ujue, maana Mwenyezi Mungu kanaambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fa'atu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Basi mimi mmeo leo nimezidiwa, mimi nakuja mke wangu nataka kuingilia, twende zetu chumbani, lakini nafunga, wewe fanya adabu, mimi ni mmeo. Basi akaona kwamba yeye ajua fatwa, ajua dini, kamuingilia mkewe katika mwezi wa Ramadhani kwa kumtishia tishia, maana na akikataa ambia nitakuacha, nitakufukuza. Basi mke akamwambia tume yangu, lakini tumfunga, ambia nitakuacha, tunakwenda hivi sasa. Mimi ni mmeo, maana taa ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na taa ya mume. Unayajua hayo? Basi taa ya Mungu katika taa ya mume, ya mume katika maasi. Mtume anakupiga rada, anasema la ta'atul makhluq fi ma'asati al-khaliq, hakuna kumnyenyekea kiumbe kwa kumkosea Allah. Wewe mke unaambiwa na mumeo nitakuacha, ni bora kuacha kutaliki mara 1000 kuliko kumwasi Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni ibada Mwenyezi Mungu katukataza tu katika mchana wa Ramadhani. Mchana tu wa Ramadhani kushinda shekhe, washindwa na kuimili shahawa gani hizi? Wewe una mapepo, wewe wafaa kuombewa, una majini mazito. Maana kama mwezi wa Ramadhani umshindikana kustahimili jioni, siku zote utampata stahimili jioni, ndio ukimwambia mchana wapigana ndani, usinichokoze wewe. Mamako usinichokoze, achana mimi. Tena ni mkali kweli kweli, yani hana haja na jambo hili. Lakini mwezi wa Ramadhani eti basi maana zile hanja zimempanda zaidi, zile shahawati zinkuja nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Wakati umefunga shahawa zatoka wapi baba? Wewe ni kobe, hujafunga. Ukiona jitu mwezi wa Ramadhani somu za, yani shahawa zake ziko juu nyingi mpaka anamwingilia mkewe, hajafunga huyu. Hajafunga kabisa. Asidanganye watu kwamba amefunga. Manake saumu inamdhalilisha mja katika maana na nguvu zile za jambo lile. Hafikirii jambo lile, huwa ana fikra za kumridhisha Allah. Wewe huna fikra ya kumridhisha Allah na mpango gani? Allahumma ila kama wewe una jini la kike ambalo kwamba la kusumbua, lataka ufanye tendo hili kupitia mkeo.
Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo tumesema kwamba atakayemwingilia mkewe katika mchana wa Ramadhani somu yake imebatilika. Wa alayhi taubatun wal istighfaru wa qada'un. Mtu huyu anafaa afanye nini baada ya kumwingilia mkewe, ama mke kaingiliwa na mume kwa ridhaa katika mwezi wa Ramadhani? Alikuwa yuwajua, sio kwamba hajui kwamba mwezi wa Ramadhani haifai kumwingilia mke, hajui, yeye yuwajua, kamwingilia mke ama mke kaingiliwa, atakikana afanye tauba kwanza, atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo la kwanza alifanye, atubie kwa Allah kwa kosa alolifanya, tena iwe ni taubatun nasuha, tauba ya kutorudilia kosa lile alolifanya. Manake atakaporudi atakuwa anamchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kumchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdharau Allah, mwenye kumdharau Allah Subhanahu wa Ta'ala ashamkufuru Allah, na mwenye kumkufuru hana maingilio ila katika moto mkali wa Jahannam, waliyadhu billah. Atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu yule. Jambo la pili, afanye istighfaru, amtaje Allah kwa wingi, aliye agaregare, amtake Allah msamaha. Jambo la tatu, wa qadha'un, alipe ile siku ambayo kwamba alikuwa amefanya nini, amemwingilia mkewe, ailipe siku hiyo. Sio tu hivyo basi, wa alayhi ma'al qada'u kaffaratun wa hiya itqu rakabatin. Baada ya kuwa amelipa siku ile, bado yuwadhalilika mbele ya Allah, yuwalia, yuwanyenyekea, yuwadhalilika. Allah nifanyeje? Allah anamwambia hapa atakikana atoe kafara, na kafara atakayoitoa katika maeneo haya kwa sababu ya kufidia lile alolifanya katika wakati ambao kwamba yuko ndani ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakikana amwache mtumwa huru, amwache mtumwa huru. Kama ana mtumwa amwachilie huru, si rahisi. Mtumwa alikuwa ni expensive katika zama hizo. Wacha zama hizi sisi tunafanya wafanyakazi tunawalipa pesa ndogo tu, shilingi 3000, 4000, 5000. Wakati huo mtumwa very very expensive. Kumwacha mtumwa ilikuwa sio rahisi. Baada ya kuwa ameshindikana, hana mtumwa wa kuacha, au siyam shahraini mutatabiaini, ama afunge miezi miwili ya kufuatana bila kupumzika. Kosa ni baya, ni kubwa yani kivipi hilo kosa? Angalia ukubwa wa kosa hili. Wewe umeomba, umefanya tauba, wewe umefanya istighfar, wewe mtu mmoja, wewe umelipa siku hiyo, na leo unaambiwa kama hukuwa na mtumwa ukamwacha huru, basi unaambiwa ufunge miezi miwili ya kufuatana bila ya kupumzika, ama bila ya kuweza kusema eti nitafunga wiki ile khiari. Hamna khiari. Miezi miwili ya kufuatana, siku moja mpaka siku 60 unafunga. Adhabu, unatiwa adhabu kwa sababu ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukuweza kufanya hilo nalo, basi wewe ni wale wenye maradhi. Kuna watu wana maradhi baba, pamoja na maradhi lakini mfidhuli, kafanya kamwingilia mkewe katika mwezi wa Ramadhani, ana maradhi yule, ukimwangalia ana pressure, ana sukari, ana ulcers, ana maradhi. Ukimuuliza, mimi mwenzenu, mimi mwenzenu, mimi mwenzenu, mwenzenu, mwenzenu ni mgonjwa, maana ana maradhi kweli kweli. Sasa huyu pamoja na ufidhuli wake pia akamwingilia mke katika mwezi wa Ramadhani, tena adhabu mbaya, labda pia ni mzinifu, ana madhambi ya zinaa, kisha ana madhambi mengine hapa ya kukosea adhabu mwezi mtukufu wa Ramadhani, akakosea kama yule ambaye kwamba anamwingilia mkewe wa halali, hajakubaliwa, kakatazwa. Vipi wewe umkose Allah katika mwezi wa Ramadhani, ufanye jambo ambalo kwamba Allah amelikataza kutoka katika mbingu saba? Anateremsha aya kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anaiteremsha aya, Mwenyezi Mungu anampa Jibril, Jibril anateremka, anaruka, anambawa, anakuja kwa Mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anamwambia la takrabu zina, msikurubie uzinifu. Ewe Allah, kwa nini ya Rabbi? Anatoa sababu, innahu kana fahishatan wa saa sabila, uzinifu ni uchafu na ni njia mbaya kuukurubia. Si msifanye uzinifu, maana tunafuata msifanye uzinifu. Msikurubie, don't come near fornication, msikuje karibu na uzinifu. Sisi tunaufanya ule uzinifu, Tunamdharau Allah, tunamkosea Allah. Ya Allah tusamehe, wallah, sisi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa kucheka na kwa kufurahi. Basi mtu aridhika na mwanamke la uzinifu kuliko kuridhika. Wengine wake zao wa ndoa halali hawawapendi kamwe, hawana amani, hawaridhiki na wake zao, lakini mwangalia akimpata yule mwanamke wa uzinifu, sweetie, honey, baby, baby, honey, sweetie, anamwita majina haya, kumbe ni mwanamke chafu, izinifu, halina kheri. Ndio analiingilia katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, waliyadhu billah, jambo ambalo kwamba limekatazwa openly nje ya Ramadhani halifai. Vipi mwezi wa Ramadhani walileta jambo hili, waliingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba mkeo wa halali pia huruhusiwi kumwingilia? Ni ukosefu wa adhabu vipi? Zina katika imani. Basi kwa sababu mtu amekosa adhabu, kamkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu, basi anafaa amwachilie mtumwa huru, hana afunge miezi miwili ya kuendelea kufuatana, hana pia hawezi hiyo, basi alishe maskini 60, alishe maskini 60, ulishe maskini 60. Kuna watu wengine kulisha maskini eti achukua shilingi 100 aje msikitini na mlisha maskini. Sio kulisha shilingi 100 shekhe. Wewe futari yako unalisha vipi? Futari yako wewe una pesa, wakimbia msikiti huu, wakimbia msikiti ule, ukaokote tende, ukaokote bajia, tena pia ushaokota okota hizo majuisi zile za maji, juisi za Joljas, ushakunwa zote hizi, bado wakimbia wataka kula na pilau ile, yani washamaliza wataka kula na pilau pia. Yaani wataka kula vitu hivi. Sasa wewe umchukulie mtu shilingi 100, 100 anunua pilau wapi? 100 anunua bajia, 100 anunua juisi, 100 anunua nini? Yatakikana umlishe mtu. Anas ibn Malik radhiallahu anhu alikuwa akilisha nyama na mikate. Sasa kwa hivi sasa hesabu nyama yauzwaje? Nyama yauzwaje? Shilingi ya 500. Basi nunulia hata kama ni robo. Mpe hata kama ni robo, shilingi mia ngapi? 100 na wakia, sijui inaitwa wakia. Mpe robo, si wakia, wakia ni uchoyo huo. Mnunulie robo. Hesabu robo, manake nusu ni 250. Kata mara mbili, nunua robo. Hiyo robo ushainunua, usinunue wakia, manake wakia ni yani kadude kadogo sana. Mnunulie robo, ukishamnunulia robo, ununue mchele ule wa harufu nzuri ule wa 200, ile pakiti, wacha akiona pakiti mwenyewe, akiona pakiti ajue nimelishwa mimi. Nunua mchele wa 200, changanya na robo yako hiyo. Hiyo ni 300 na kadhaa. Tuchukue tuangalie matomato na nini, ama mpikie mwenyewe hiyo chakula ndo kama utapika na 100. Tuache kudanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti mimi nalisha jamaa limezini, eti nalisha maskini 60, tena alikosa adabu achukua shilingi 50, utapata na anampa mtu shekhe, inshallah nalisha maskini, alisha na 50 kwa siku, yeye anakula 50 alivyo mroho. Pia chakula cha kwake hataki kukila, akimbia misikitini kwa sababu kile cha kwake pia hakimfai. Sasa huyo atoa shilingi 50 ama 100. Shekhe, lazima utoe chakula kwa uchache 500. Kwa uchache 500 ulishe maskini. Kwa hivyo kwa miezi miwili mizima utakuwa unafaa utoe shilingi ngapi? 30,000. Kama ni mgonjwa huwezi kufunga, ulishe maskini, basi ni 30,000. Zitoke hizo. Sasa tuone kama tutafanya utovu wa nidhamu tuweze tena kumchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wenye kufahamu maneno haya ni wale wenye kumcha Allah peke yao. Wenye kufahamu maneno haya ni wenye kuamini Qur'ani, kwamba Qur'ani ikishasema nenda katika maneno haya utapata katika suratul Madha al-Mujadala. Maneno haya yako ndani yameorodheshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka pia vile vile kufahamu maneno haya vizuri, ingia katika kitabu kinaitwa Fiqhul Muyassaru, kinaitwa Nukhbatun min al-Ulama. Maneno haya pia utayapata katika kitabu kinaitwa Al-Ijazu fima ikhtalafa fihi Albani wa Ibn Baz wa Imam wa madha wa Sheikh Uthaymeen. Watatu hao kitabu chao hicho utapata maneno haya yameorodheshwa mle ndani. Naam, wa maana aljima'u, maana ya kumwingilia mke. Sasa tuangalie, tushajua ukimwingilia mke katika mwezi wa Ramadhani wafaa kufanyaje. Kwanza, Tumesema ufanye tauba. Baada ya tauba ufanye istighfar. Baada ya istighfari ulipe hiyo saumu, hiyo siku ambayo kwamba umemwingilia mke. Baada ya hapo sasa utoe kafara, fidia, umwachilie mtumwa huru, ama kama huna mtumwa basi uweze kufunga miezi miwili ya kufuatana, siku 60. Huwezi, ulishe maskini 60. Hapo sasa biidhnillah, huyu ni mtu aliyemwingilia mkewe. Sasa kuingilia mke ni kitu gani? Anasema wa maana aljimau inzalu lmaniyu ikhtiyaran, ni kule kutoa manii yako kwa kutaka mwenyewe, kwa hiari. Alafu useme nimesahau. Tena wadanganya mchana wa Ramadhani, una madhambi ya kumwingilia mkeo, tena madhambi ya urongo pia umechanganya juu yake. Eti mimi nimesahau. Kweli umesahau? Yaani wewe mpaka pale ulipokuwa tu yale manii umesahau bado? Kusahau gani huku? Kwa hivyo kumwingilia mke ni kutoa manii kwa khiari yako mwenyewe, hujalazimishwa. Fa idha anzala saim mukhtaran bitakbilin au lamsin au istimna'in au ghaira dhalik fasada sawmuhu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye kwamba atatoa manii yake, atayatoa, awe ni mke awe ni mume, yale manii yakatoka kwa njia hizi, tena kwa khiari yake mwenyewe, kwa njia hizi ya kumbusu mwanamke mpaka manii akamtoa. Maana wengine wana mapepo, akimwona mwanamke tu hivi ataka aenda akambusu. Na hizi tabia zilizotokea hivi sasa, eti ukimpata mwanamke barabarani hamwezi kusalimiana asalamu alaykum, mpaka mkapigana mabusu huku na huku. Basi ampiga huku busu, ampiga na huku busu, eti waonyesha kwamba ni wasomi wanajua kusalimiana. Salamu hizo ni za kitaghuti hizo, huko ni kukurubishana katika uzinifu. La takrabu zina, msikurubie uzinifu. Wambusu mke si wako, si mwanayo, si chochote. Hiyo si tabia mbaya tu hizo. Pate mtu barabarani, hai hai, wambusu, wampige mabusu tena tena mabusu ya lazima lazima, manake hataki yule, hajakwambia. Tabia hizi katika Uislamu hamna, si tabia za Kiislamu kabisa, ni tabia za kikafiri, ni tabia za kitaghuti, tabia za kishirikina, si za Kiislamu. Wala usijipambe pambe na kofia zenu na makanzu. Tunapowaona mkibusu wanawake barabarani eti muonyesha upendo na ubinadamu. Hakuna ubinadamu ule, hakuna ubinadamu ule. Huo ni kukurubia zinaa. Shekhe, ni fahishatan wasaa sabila. Uko kumbusu na kukufanya huko, hata ukibusu pande moja pia, usibusu wa pili, ni uchafu na ni njia mbaya. So sijifanye mimi na busu moja tu, zote hizo ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hivyo tukomeke Waislamu, jambo hili ni jambo la muudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni miongoni mwa zile muazizatu zina, katika vitu ambavyo kwamba vinachangia katika kufanya uzinifu. Wengine anamshika mwanamke mkono, basi amfinya finya mkono. Salamu alaikum, alaikum salam. Mpaka mwanamke uona kweli kweli barabarani mwanamke avuta mkono atakutoa, jamani nimekazana tu lamshikilia. Hiyo pia ni katika zile muazzatu zina, ni katika mambo ambayo kwamba yanachangia katika uzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema la inni la usafihu nisa, mimi siwezi kuwapatia wanawake mikono yangu, mkono sipeani mkono wangu kwa wanawake. Ikiwa kweli wewe unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tafadhali usipeane mkono wako kwa wanawake ambao kwamba ni haramu, yani ni si halal, yani haramu, si haramu kuoa mwanamke ambaye kwamba si haramu kwa wewe kumuoa, usimpe mkono wako, unapata madhambi. Akija kukusalimia jaribu mwambie niko sawa, amwambie niko na udhu kwa uzuri, amwambie mimi sipeani wanawake mkono, akasirike. Si tuogopa kulaumiwa. Wataniona vipi mimi sipeani mkono? Nitaonekana mimi ni mjeuri. Hii ni dini, si soko, si nyumba ya mtu. Badala ya kumwogopa Allah unaogopa watu. Kuna mtu asiposalimia wanawake hapa feri, tabia za feri hapa. Mwenyezi Mungu, maana nazungumzia area yangu hii feri hii, Mwenyezi Mungu wallahi akileta kimbunga hivi sasa feri ndiye inaanza kwenda. Mimi nishai kumuona mtoto wa kivulana feri anamlazimisha mtoto wa kike, wewe kuja hapa wewe. Mbona unaringa ringa? Unamtingishia nani? Wewe mtu unamlazimisha mtoto wa mtu. Nikakwambia umlazimishe mtoto huyu. Anatembea, muache aende. Muache aende.
Una lazima umshike. Na huyo ukimpata dada yake anatembea alafu akasimamishwa, hizo ngumi atakazozipigana hapo. Kwani umsimamisha dada wewe? Sister Du unamsimamisha wewe? Kwani mzoe sister Du wewe? Tena ni mkali kweli kweli, lakini madada masista du wenzake yeye ni halali kwake yeye. Haya ni maneno ambayo kwamba yanatokea haswa katika feri. Ashikwa mtoto wa kike mkono avutwa. Haswa waitwa manamba. Manamba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wao manamba wana certificate ya kumshikashika mke wa mtu barabarani, kumpapasa hasa, maana wengine hawana adabu. Ajifanya mshika mke wa mtu eti njoo ingie kwenye gari, na huku yampapasa tumbo nini maziwa. Huu mtu ni Muislamu aina gani huyu? Tunapata amevaa kofia aonyesha Uislamu. Tabia hizi ziko katika mastage hizi. Tekana Waislamu tuchunge mipaka hii. Feri ukiwa feri, fanya kazi, muogope Allah. Kuna pita watu wengi, kuna haki ya barabara. Hii message iende kwa manamba. Manamba wafikiwe message hii na madereva. Wakati mnapokuwa mko kazini, kuweni na mipaka. Kazi yenu na Allah, mweke mipaka. Unafanya kazi kutafuta riziki ya halali. Wewe riziki ile unaitafutia halali, umeingiza uharamu ndani yako kumlazimisha mtoto wa kike ambaye kwamba si dadako, si yoyote, si mkeo, tena wampapasa barabarani, wamshikashika. Lazima lazima. Hamna adabu, nitakana tuwe na adabu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manamba walila hamdu, na sisi wengine pia tuwe na adabu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wa kike ni haramu kumshika bila ya ikiwa hujamuoa. Naam. Kumbusu mtu, kule kutoa busu hilo ukampiga kisi, wenyewe wanasema kisi. Hilo neno ukishamfanyia hivyo kisha ukatokwa na manii, bila shaka saumu yako imevunjika. Au lamsin, ama kumshika, ile romance ile, ukatia nia ukamromance mwanamke, ukamgusa yule mwanamke mpaka ukajihisi hali ya hewa imebadilika, mpaka ile hali ya kubadilika ukatokwa na manii, saumu yako naiharibu. Au istimna'in, ama unafanya what we call masturbation. Masturbation wenyewe wanasema katika lugha ya kisasa kujipuli. Wewe umetumia kujipuli mchana wa Ramadhan, umeharibu saumu yako, madhali manii yametoka, saumu imeharibika. Na mengine ambayo kwamba yanaweza kufanyika kwa njia hiyo mpaka ukatoka na manii, unaharibu saumu yako. Na kwa namna hii hapa, fahuna yajibu alayhi alqada'u duna alkafara. Huyu ambao kwamba amembusu mwanamke mpaka manii akamtoka, na huyu ambao kwamba alimshika mwanamke manii akamtoka, na yule ambao kwamba alijipuli mpaka manii akamtoka, anafaa kulipa siku hiyo bila ya kutoa kafara, lakini anapata madhambi. Pamoja na umelipa, lakini unapata madhambi, kwa sababu wewe ulijua vizuri umefunga na ukaamua kufanya jambo ambalo kwamba halifai katika mwezi mtukufu Ramadhani, ukafanya. So kwa sababu ya kufanya jambo hilo umelifanya katika njia mbaya, mwanamume anafaa aoe, sio kujipuli. Na hii pulling katika madhara makubwa ambayo kwamba inaleta psychologically, inamuaffect mwanamume, hawezi kustarehe na mkewe mpaka afanye tendo lile. Psychologically, mtu yoyote ambaye kwamba amezoea kufanya what we call istimna ama pulling ama masturbation, mtu yule hata akija kuoa maisha yake psychologically atakuwa hawezi kumwingilia mkewe vitakanavyo, ila atakuwa mpaka afanye kazi hii ndipo aweze kutekeleza tendo hili la ndoa kwa mkewe. Lengine, istimnaa inadhoofisha mishipa ya ume ule. So unapata mwanamume siku zote yuko very very weak kwa sababu ya kujipuli. Ni maradhi, usizoee, usione kwamba ni furaha, ni maradhi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ya ma'shara al-shabab, enyi vijana, maana ni vijana ndio wenye hatari hii. Enyi vijana, man istataa minkumul baa, yoyote ambaye kwamba atakuwa amepata uwezo miongoni mwenu nyinyi vijana, falyatazawwaj, basi ni aoe. Kuondoa hatari hii dangerous, inflammable, anytime unaweza kufanya istimnaa, anytime you can fail in fornication.
Kwa uzinifu. Wakati wowote waweza kufanya lolote, oweni. Naam. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba ametumia mkono wake, huyu ambaye kwamba amembusu msichana na vile vile kamshika, akitoa manii somu yake imeharibika, atalipa, lakini hafai kutoa kafara. Lianna alkafaratu la talzimu illa biljimai, kwa sababu kafara hailazimu chochote ila kwa kule kumwingilia mwanamke. Amma idha nama saim fahtalama au anzala min ghairi shahwatin kaman bihi maradhun fala yabtilu. Ama mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa amelala akapata usingizi kajinyosha katika mwezi wa Ramadhani, kajinyosha, lakini katika kule kujinyosha basi kapata ndoto, ile ndoto ikawa ni ndoto ya namna ya kipekee yake. Jamaa anaota kwamba yuko juu, kumbe maskini ya Mungu amelala. Basi huyu akaota akatoka na manii. Huyu hawezi kuathirika na lolote, kwa sababu haya atakuwa ni kama maradhi, mtu mwenye maradhi. Kwa sababu kuna watu wenye maradhi ya kutokwa na manii, akitembea anatokwa na manii, akienda chooni anatokwa na manii. Kwa hivyo maradhi hayo yapo. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye kwamba atalala akaota yafanya tendo hili, ama akaamka akapata ametokwa na manii, saumu yake haijaharibika. Jambo la tatu ambalo kwamba linaharibu saumu, linaharibu saumu yako, tuweni waangalifu sana. Atakayu amdan, kujitapisha kimakusudi. Kujitapisha kimakusudi. Kuna watu ni tabia zao, utamuona anatawadha tawadha pale, aingiza vidole huko, ashatapika. Jamani, mimi natapika mwenzenu, basi nipeni maji ya kunywa, nipeni zile tende zile za kufuturia, nipeni nami nifuturu. Na nikakwambia kufuturu huku ni kuonyesha jinsi gani watu wanapenda kufunga kwa kama ni dhiki kwao. Kwa hivyo mtu atakayejitapisha, wa huwa ikhraju ma fi ma'datin min ta'amin au sharabin inda au an tariqi al-fami amdan. Maana ya kujitapisha ni kutoa kilichoko ndani ya tumbo, katika ile mashini ya tumbo ile ya kusaga chakula ile, ukakitoa kile chakula ama kinywaji ulichokunywa kama maji ama juisi fulani kwa njia ya mdomo, ulijitapisha makusudi, basi ukijitapisha makusudi utakuwa umeharibu somo yako. Ama idha kharaja minhu bighairi ihtiyarin, ama matapishi yametoka bila khiari yake, bila kutaka yeye mwenyewe, fala yu'thir, amna athari yote, somo yake iko pale pale. Tuweni makini katika sehemu hizo. Kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, man dhara'ahu ay sabakahu wa ghalabahu fil khuruj, yoyote ambaye kwamba atashindikana kuzuia matapishi yake yakamshinda yale matapishi, kajaribu kuyazuia matapishi lakini yakamshinda, kataa kutapika, kaona ile hali kichefuchefu kamjia, kichefuchefu kikaja kile wakati ule, basi kajaribu kizuia kile kichefuchefu, lakini bahati mbaya akashindikana, matapishi yakatoka. Falaisa alayhi qada'un, hana kulipa, hiyo itakuwa haina athari yoyote kwake yeye. Yoyote ambaye kwamba atazuia matapishi lakini yakamshinda yakatoka bila kutaka yeye, huyu hajafuturu wala somo yake haijaharibika. Lakini kujitapisha ndio hatari, dangerous, inflammable. Wa man istaqaa amdan, na mwenye kujitapisha kusudi, faliyaqdi, ni alipe hiyo somo yake. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Jambo la nne ambalo kwamba linaweza kumsababishia mtu kuharibu somo yake ni alhijamatu. Hijama. Hijama ni nini? Wa hiya ikhraju dam min aljild, ni kutoa damu ndani ya ngozi. Na hijama hii mara nyingi yafanywa kwa sababu ya maradhi ya kichwa. Mguu wako umeparalyze. Watu siku hizi wakimbilia kwa washirikina, mguu wangu umeparalyze. Nenda ufanyiwe hijama. Kichwa kinakuma hakiponi, umesomewa ruqya huponi, fanya hijama. Tumesahau tiba ya hijama sisi. Tunaenda kwa maskani tunavisha ile mijichupa ya hospitali, eti anafanywa scanning.
Kavishwa dude lile kutoka lile limemkoroga kutoka hapa amelipuka lipuka, hana nafasi pia ya kufikiria eti mimi kichwa chako sijui una maji kwa kichwa, sijui una upuzi gani, sijui you need to do CT scanning, mambo mengi sana, stories in mathematics zinakuwa nyingi sana kwa mtu ambaye kwamba ameenda hospitali kwa sababu ya kumwona kichwa, kumbe mishipa kuna damu chafu tu, yatake ikatwe tolewe, maisha yaende super. Hiyo ndio hijama. Sasa hijama nayo, famata ihtajama saim fakad aftada sawmahu, pindi atakapofanya hijama yoyote aliyefunga ameiharibu saumu yake. Likaulihi sallallahu alayhi wasallama, aftara alhajim walmahjum, amefuturu mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama. Fiha fi lhijama nizaun baina alaimma, katika hijama hii kuna maneno baina ya wanazuoni. Inshallah tutamalizia kwa maneno hayo. Wanazuoni wameenda wakazungumzia katika hijama, afturu ama hafturu huyu aliyefanya hijama. Hadithi hiyo imepokea kutoka Abu Daud wa Ibn Khuzaimata wa Sahahu al-Albani. Waqad dhahaba al-ulama al-fuqaha yatanazauna fi al-hijama, wameenda wanazuoni wa fiqhi wakizungumzia maneno yao katika akwali zao tofauti kuhusu hijama. Minhum Ibn Baz, Al-Sheikh Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah ibn Bazi, wa minhum Muhammad bin Salih Uthaymin, wa minhum Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Watatu hawa wameenda wakazungumzia maneno haya ya hijama. Je, ukifanya hijama wafuturu ama hufuturu? Falnabda'u bisuali Sheikh Ibn Baz lamma suila hal yaftiru saim idha nazala minhu dam. Tunaanza na Sheikh Albani rahimahullah, akiwa pia ni mwanachuoni mkubwa kabisa kabisa ategemewa. Aliulizwa Sheikh Albani, je, anafuturu aliyefunga kwa kutokwa na damu, damu ambayo kwamba imetoka ndani ya kiwiliwili chake? Faajaba, akasema Sheikh Al-Allama Albani, la yadhuru saimu khuruju dam illa alhijama, kutokwa na damu tu ndani ya kiwiliwili chake hakuharibu saumu, lakini kinachoharibu saumu ni kule kutia nia ya kufanya hijama, tiba. Kadungwa na mwiba, damu ikatoka, haiharibu saumu. Kakatwa na kijembe, damu ikatoka, haiharibu saumu. Lakini kutia nia ya hijama, kufanya hijama, kuna haribu saumu ya mtu. Hiyo ni kauli yake Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Anasema nini Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen? Alhijamatu tuftiru saim, hijama inamfuturisha aliyefunga. Kwa hivyo huyu Ibn Baz na Uthaymeen kauli zao zimekuwa ni moja. Wakad istadalla bihadithi nabii sallallahu alayhi wasallama, akaja akatoa dalili kutoka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen akasema hadithi imetoka kwa Shaddad ibn Aus anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala aftara al-hajim wal mahjum, amefuturu mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama. Thumma jaa hadithun ukhra akhrajahu Imam Ahmad fi musnadihi biisnadi jayyid, kisha hadithi nyingine ikaja kutoka kwa musnad Imam Ahmad ambapo kwamba hadithi yenyewe isnadi yake ni nzuri, bilafdhi, ndani yake mna matamshi asema annahu sallallahu alayhi wasallama ihtajama bilikaha, ihtajama bilikahatin wa huwa saim. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya hijama sehemu inaitwa Kaha. Ihtajama bilikaha, hii sehemu inaitwa Kahatun, ni sehemu yuko katika njia kutoka Madina. Mtume alifanyia hijama hapo akiwa amefunga. Kisha hapo hapo thumma suila Sheikh an kayfia au an kaifa nuwaffiq baina hadithi aftara alhajim walhujum Wa baina alhadith anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa saim. Vipi Sheikh? Akaulizwa Muhammad Saleh bin Uthaymeen, ya Sheikh, hebu tufaidishe vipi sisi tutaweza kuweka hadithi hizi pamoja, hadithi ya kuwa amefuturu aliyefanya hijama na yule aliyefanyiwa hijama, na ile hadithi ya Mtume alifanya hijama akiwa amefunga. Hadithi hizi vipi tuweza kuziafikisha zikawa tutazifanya vipi kazi hadithi zile? Faajaba, akajibu Sheikh Al-Allama Muhammad Saleh bin Uthaymeen bikauli, asema nuwafiqu bainahuma, ndio tutaziafikisha baina hizo hadithi mbili. Awalan, kwanza, anna ihtijamu nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba hijama aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yadri hal huwa qabla alhadithi aftara alhajim walmahjum au ba'dahu. Kwanza hapa haijulikani hii hadithi ya kuwa Mtume alifanya hijama akiwa amefunga. Je, hadithi hiyo na ile ambayo kwamba amefuturu aliyefanya hijama na alifanyiwa, ile ya aliyefanya hijama na alifanyiwa amefuturu, ni kwamba ni hadithi ilikuja kabla ya hii ama ilikuja baada ya hii? Ikiwa kama hii hadithi ilikuja kabla ya hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa alifanya hijama akiwa amefunga, bimaana ile hadithi inakuwa ni mansukhu, ai imeondolewa na hii hadithi ambayo kwamba imekuja ikasema Mtume alifanya hijama akiwa amefunga. Na iwapo itakuwa hadithi hii imekuja baada ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume alifanya hijama akiwa amefunga, ikatangulia ile ya amefuturu aliyefanya hijama na aliyefanyiwa, bimaana hii itakuwa ile ya Mtume itakuwa ni mansukh, imeondolewa na hii. Lakini hakuna, sisi hatuwezi kuchukua dalili ya nasikh wal mansukh mpaka tuwe na ujuzi katika ni ipi iliyotangulia na ni ipi ilikuja mwisho. Tukishajua ni automatic tutakuwa tumejua kwamba hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan imekuja baada ya ile, kwa hivyo ile imeondolewa. Mtume hawezi kuenda kinyume na maneno yake anayozungumza, eti aseme hili hapa makosa, aseme pale makosa. La, haiwezekani. Yeye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hazungumzi kwa matakwa yake, bali kila alizungumzalo ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamalizia. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hijama haifai kufanya katika mwezi wa Ramadhani kutokamana na Sheikh Al-Allama Ibn Baz na vile vile Uthaymeen. Lakini tuangalie watatu ambao kwamba ni Albani asemaje katika maneno haya. Kwanza, jambo la pili katika kujibu shekhe akasema, hal kana siyamu nabii sallallahu alayhi wasallam hina ihtajama siyaman wajiban au kana tatawuan? Kwanza tuangalie pia hii somo aliyofunga Mtume wakati anafanya hijama ilikuwa ni somo ya sunna ama ilikuwa ni somo ya faradhi? Fa idha alimna annahu kana sawma tatawu'in, tukijua kwamba somo hii ilikuwa ni somo ya sunna, fa inna sawm tatawu'i yajuzu qat'uhu, somo ya sunna waweza kuivunja, waweza kuistopisha kutokamana na dharura iliyoko kwako wewe. Mfano utakufunga leo, umefunga Jumatatu somo, ukifika saa 5 hali ukapatwa na maumivu mabaya, waweza kuiacha hiyo somo. Waweza kuanza pia kutia nia saa 4 kabla hujakula kutoka asubuhi katika somo ya sunna. Waweza kutia nia asubuhi nini saa 5 ukatia nia mimi nafunga, nikawa imeswihi, bora hujakula, si kama somo ya faradhi. Kwa hivyo ikiwa kama Mtume alikuwa katika somo ya sunna ndiyo kafunga, kwa hivyo bimaana alikatiza somo ya sunna akafanya hijama. Kama itakuwa hivi kwamba ile hadithi iliyotangulia amefuturu aliyefanya hijama na aliyefanyiwa, ndio hadithi ya kwanza iliyotangulia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atakuwa amefunga somo ya sunna, alisimamisha sunna hii kisha akafanya hijama kwa sababu ya dharura aliyokuwa nayo. Idhan la muaridha baina hadithi Ibn Abbas anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama huwa sa'im. Kwa hivyo hakuna kugongana baina ya hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu au anhuma Ya kuwa Mtume alifanya hijama akiwa amefunga, na hadithi ya kuwa Mtume amesema aliyefunga, aliyefanya hijama ndiye aliyefanyiwa, wote wamefuturu. Tumesema, tumetoa sababu mbili. Ya kwanza tuangalie, je, hadithi hii gani ilitangulia katika hizi mbili? Kama ile ndiye ilitangulia, basi ya Mtume inakuja kutoa hii kwamba Mtume kafanya hijama akiwa amefunga, basi itakuwa imetoa ile ya kwanza. Na kama itakuwa Mtume kafunga saumu ya sunna, inamaanisha kwamba yeye Mtume alistopisha saumu ya sunna kwa sababu aruhusiwa mu'min kusimamisha saumu ya sunna iwapo kuna dharura alionayo. Wakad karara dhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikariri maneno haya akaendeleza katika kitabu chake kinaitwa Haqiqatu Siyam, wa hadha huwa al-mashhur min madhhabi al-Imam Ahmad bin Hanbal. Na hii ndiyo kauli ambayo kwamba imechukuliwa katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal kwamba saumu ikiwa kama, yani anasema kwamba hijama inafuturisha. Uthaymeen amesema kwamba hijama yafanyaje? Yafuturisha. Na vile vile Ibn Baz akisema yafanyaje? Yafuturisha. Lakini katika kumalizia kwao Uthaymeen kaja na kauli mbili. Kwanza lazima tujue kwamba hii hadithi ya kuwa amefuturu aliyefanywa hijama na aliyefanyiwa, na hii hadithi Mtume alifanya hijama akiwa amefunga, ni ipi ilitangulia, ni ipi ilikuja mwisho? Tukijua kwamba ile ya kwanza amefuturu aliyefanyiwa na amefuturu alifanya ndiye ilitangulia, basi hadithi hii ya pili ya Mtume ilikuja kuondoa ile. Tutabakisha ya Mtume kwamba hijama yaswihi kufanya ikiwa umefanya nini? Umefunga. Na iwapo jambo la pili itakuwa somo aliyekuwa amefunga Mtume ilikuwa ni ya sunna, basi bila shaka sunna kisheria yaruhusiwa kuisimamisha palipo na dharura, mtu akastopisha ile sunna akaweza kufanya nini? Kuendelea na jambo lake lile kwa sababu ya dharura alionayo. Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah pia amekariri maneno hayo, ni katika madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Tunamalizia na Albani, twende. Anasema al-Imam al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani anasema al-fitru bil hijama mansukh, kufuturu kwa kufanya hijama ni jambo liliondolewa. Kwa hivyo yeye anasapoti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyosema kwamba ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa huwa saimun, Mtume alifanya hijama akiwa amefunga. Kwa hivyo Sheikh al-Albani yeye anaafiki hadithi hiyo kwamba ile hadithi ya kwanza ya kuwa hijama inaharibu saumu yeye kaipinga, sio kupinga, lakini katika ufahamu wake. Fakharaja Sheikh hadithin Anas bin Malik, akatoa hadithi Albani, hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhuma, anna Jaafar bin Abi Talib, kwamba Jaafar bin Abi Talib ihtajama huwa saimun, alifanya hijama akiwa amefunga. Famara bihi nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume akapita palipo na Jaafar, faqala, akasema aftara hadhani, wamefuturu wawili hawa, yupi na yupi? Aliyefanya hijama na aliyefanyiwa. Thumma rakhasa an-nabii sallallahu alayhi wasallam baada fi al-hijama, kisha baada ya hapo Mtume akaruhusu watu wafanye hijama kwa mtu aliyefunga. Wa kana Anas yahtajimu huwa saim, basi katika tabia za Anas alikuwa akifanya hijama akiwa amefunga. Haya ni maneno ya Sheikh Albani, katoa na hadithi hii. Wa hadha dalilun ala anna hadithu Anas ala anna haditha Anas nasikhun li hadithi aftara alhajim walmahjum. Asema kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hadithi ya Anas imekuja kuondoa hadithi ile aliyosema Mtume amefuturu aliyefanya hijama na aliyefanyiwa. Wa min tariqin ukhra, na katika njia nyingine, ma akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat, ni katika hadithi aliyokuja nayo Tabarani katika Awsat, an Anas asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ihtajama ba'da ma qala aftara al-hajim wal mahjum. Asema Anas bin Malik radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema maneno haya ya kuwa amefuturu aliyefunga na amefuturu aliyefanyiwa hijama na aliyefanyiwa. Yeye kafanya hijama baada ya kusema maneno yale.
Nieleweni vizuri. Katika hadithi nyingine ya Tabraniyu anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama. Baada ya kusema hadithi ile, amefuturu aliyefanya hijama na aliyefanyiwa. Kwa hivyo katika hadithi hapa inaonyesha kwamba hii hadithi ya Mtume amefanya hijama akiwa amefunga ilikuja kuondoa hadithi ile, maana tunaruhusiwa kufanya hijama wakati tumefunga, kutokamana na maneno ya Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Tukienda katika maneno ya Uthaymin na Ibn Baz ni kwamba hijama inafuturisha mtu. Sasa Muislamu anaweza kuchukua maneno ya mwanachuoni yoyote katika hawa, lakini pamoja na hiyo kuna kaulu rajihi, lazima kuna neno kauli ambayo kwamba imerejeheshwa ili uifanyie kazi. Jambo la tano, khuruju damu alhaidh, kutoka damu ya hedhi, wanifas, na nifasi. Famata ra'at almar'atu damu alhaidh, pindi atakapoona mwanamke damu yake ya hedhi na nifasi. Damu ya hedhi ni damu ambayo kwamba anaiona mwanamke kila mwisho wa mwezi baada ya kubaleghe. Akifika tu akishabaleghe mtoto wa kike anaona damu ya hedhi, na damu ya hedhi uchache wake ni siku moja na wingi wake ni siku 15. Kwa hivyo mwanamke hafai kubabaika, mbona damu yangu leo naiona inakwenda wiki mbili. Anafaa ajue tu kwamba hizo ni ada, ila kwa yule ambaye kwamba hajui siku zake, mwanamke ataka ajue siku zake. Kuna wenye kwenda siku tatu, kuna wiki, kuna wiki moja, kuna wiki mbili, siku 15. Damu yaweza kutoka kwa siku hizo kutokamana na maumbile ya mwanamke. Kwa hivyo wingi wake ni siku 15, mwanamke anaweza kuona hedhi kama hii. Kwa hivyo akiona hedhi mwanamke wakati wowote katika mwezi wa Ramadhani, somo yake imebatilika, imeharibika, anafaa kuanzia kwa hiyo siku kulipa. Likaulihi sallallahu alaihi wasallama, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, marawahu al-Bukhari, katika hadithi ambayo kwamba imepokea Bukhari, alaysa idha adhati lam tusalli wa lam tasum, si kwamba mwanamke atakapokuwa ameona hedhi yake hafai kuswali na wala hafai kufunga? Naam, mwanamke akiona hedhi hafai kufunga wala hafai kuswali. Ni hadithi ya Bukhari. Kwa hivyo tukipata mwanamke ameona hedhi na nifasi ni damu ambayo kwamba anaiona mwanamke pale anapokuwa kabla hajazaa ama baada ya kuzaa, kabla ya kuzaa ama baada ya kuzaa, mwanamke atakapoona damu ile ni damu ya nifasi. Damu hii ina uchache wa siku, siku mbili, siku tatu mpaka siku 40. Hili jambo tuliangalie sana hapa wasikizaji, ni kwamba watu wameghafilika sana na jambo hili. Wanawake wengine wanapomaliza kuzaa hawashughuliki na swala mpaka siku 40. Na msemo wa kuwa twende tukamtoe 40, maana kuna ile 40 ile inaenda kutolewa, hajaswali tangu alipozaa. Kwa nini? Mwanamke anapomaliza kuzaa anaangaliwa damu yake imesimama lini. Ikiwa kama damu yake itasimama baada ya siku mbili, akahakikisha kwamba haitoki tena, na kuna wanawake wa namna hiyo, ama siku tatu ama kwa wiki moja, ile damu ikasimama, yule mwanamke anafaa ajitwahirishe, aanze kuswali. Ajitwahirishe, aanze kuswali. Hiyo ni katika itifaqul aimatul fuqaha, wanakubaliana kwa hilo. Mwanamke atakapokuwa ameona damu yake ya nifasi ya kuzaa, kamaliza kuzaa vizuri salama salimini, ile damu ikasimama baada ya siku mbili ama tatu, ajitahirishe na aanze kuswali, lakini sharti asiingiliwe na mumewe. Mume naye akomeke, asimwingilie mkewe katika hali ya kuwa ametahirika kabla ya siku 40. Kwa hivyo 40 tunayoitaka hapa ni 40 ya kutomuingilia. Hatujazungumzia 40 ya mtoto, maana mtoto 40 yake sijaiona, isipokuwa mtoto anapokuwa amezaliwa baada ya siku 7 hupewa jina, akatahiriwa, akaadhiniwa, kafanyiwa hakika yake imekwisha. Ili 40 la kutolewa mwanamke, nani kalileta? Lintoka kwa nani 40 hili? Twenda 40 kina mama, twenda 40. 40 hii nani kawafundisheni? Nani kawapeni? Nani kafanya mkaona? Katika wale ambao kwamba wamepokea wahi wa Mtume sallallahu, amepokea wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Isipokuwa kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye katufunza haya. Mtoto fanyiwa akika baada ya kuzaliwa, ndio sherehe yake kubwa, kwa kupewa jina baada ya siku 7. Mtoto ataadhiniwa akizaliwa immediately, baada ya siku 7 apewe jina, atahiriwe, mtoto afanyiwe hakika yake. Maneno yameisha. 40 ni 40 ya huyu dume kutomwingilia mkewe mpaka siku 40, si ya mtoto eti kumtoa. Nyinyi mwenzenu enda kufurahia tendo hili, ndo alianza leo. Nyinyi mwenda kodoa macho tuna kumtoa 40. Kama si utovu wa nidhamu ni nini? Hasa wanawake tabia hizi wanazo, eti twenda wavaa madera, utaona wamevaa masatini, manini, maguo yale ya kifahari, ulazimisha waume zao wanunue vitu hivyo, waende wakamtoe mwenzio wao kwamba enda. Wengine ni maspinista, hawana waume, waenda kusherekea mwenzao, kumbe leo enda kuingiliwa na mumewe. Hawajui. Leo mngejua kwamba huyu leo mwenzenu ndio kashamaliza enda kuingiliwa na mumewe, amungeenda kwa wivu wenu mlionao nyinyi wanawake. Lakini malasfu shadidi, katika masikitiko makubwa, wanawake hawana dini wala hawajui, wajua tu 40 ni kula na kunywa na kwenda kukata viuno pale, kucheza mbele ya watu. Yote ni haramu hayo, hayafai kisheria. Nani kabuni jambo hili la kula 40? Nani kaeka jambo la kwenda kuweka miziki na kucheza katika 40? Nani kaeka jambo la kwenda kucheza? Nani? Sherehe gani hiyo? Nani kaibuni sherehe hiyo? Sherehe yake ni siku ya harusi. Huyu tulijua sote kwamba mwenzetu kinaeleweka leo, kila mtu akajua, tukaenda tukashuhudia, tukamwacha akaenda zake huyo. Sasa leo wewe huyu mwenzio huyu, sherehe hii tena ya pili umeitoa kwa nani kwamba leo mwenzangu enda katika jambo hili? Nani kakufundisha jambo hilo? Nani kafundisha sherehe hiyo? Ila kama ni uzushi ambao kwamba tunaofanya. Kwa hivyo 40 hapa ni siku 40 asiingilie mume mkewe mpaka siku 40, azihisabu zikamilike ndipo amwingilie mkewe. Tuweni makini, kuna wanaume wengine hawadiriki, wapiga mpaka wanawake majumbani, wapige wakawatandika wakapata taliki, mwanamke ndio ashazaa pia talaka na nyumbani, akiulizwa kanilazimisha na kuniingilia. Basi kama mbele hamna hata reverse pia hamna bana, hamna hiyo, basi ashakuwa mkali kweli kweli. Yote ni makosa hayo Waislamu. Kwanza wewe mwenye kumwendea mkeo reverse, unapiga reverse, basi ni laana kubwa sana. Laana Allahu, Mwenyezi Mungu anamlaani man ata mraatahu fi dubriha, yoyote ambaye kwamba atamuingilia mkewe nyuma yake. Mal'una.